Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mbunge wa Chalinze safi! Mheshimiwa babu yetu, mzazi wetu Mzee Kikwete, rais mstaafu safi! Uongozi wa wilaya Bagamoyo safi! Wadau wetu waliotusaidia na wazazi wetu safi! Viongozi wote tulio pamoja hapa, nikianza na Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo, ambao ndio chama chenye ilani inayosimamia pamoja na maendeleo ya elimu katika nchi yetu, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze pamoja na mwenza uliambatana naye hapa, mama wa watoto hawa kaja kuona watoto wake, katibu tawala wa wilaya na uongozi mzima wa wilaya ya Bagamoyo, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi na viongozi wote, viongozi wa chama mlioko hapa, madiwani, watendaji, wananchi mlioko hapa, kamati ya shule, walimu wetu ambao ndio walezi mnakaa na vijana wetu hao wakati wote, pamoja na wanafunzi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze tena nirudie kutoa pole sana kwa vijana wetu ambao wamepata tatizo hili, pamoja na walimu wetu na wazazi na jamii nzima ya wanakiwangwa Bagamoyo na mkoa wa Pwani kwa ujumla wao. Lakini pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi makubwa alionayo kwetu. Anawapa pole sana, anafuatilia usalama wenu na maendeleo yenu kila siku. Amesema anawapenda sana. Mimi nichukue nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba sisi wasaidizi wake ametupa heshima ya kututeua kumwakilisha kutumikia wananchi katika maeneo haya. Basi tunafanya kazi yetu kwa weledi na tutahakikisha tunafanya majukumu yetu vizuri, na vijana hawa wataendelea na elimu yao bila matatizo yoyote. Lakini nichukue nafasi hii vile vile, kwanza sisi kwa upande wa serikali, hili ni jukumu letu. Limetokea janga, limetokea tatizo, ni wajibu wetu kufanya yaliyo sahihi. Kwa hiyo wanaotakiwa kupata shukurani hasa ni wadau wetu wanaotusaidia, kwa sababu hii sisi ni wenye shughuli. Lakini pamoja na hayo, ni shukuru halmashauri na wengine wote, uongozi wa wilaya, uongozi wa mkoa kwa kazi tulipofika hapa. Nitoe shukurani vile vile kwa wadau wetu hawa, tumewaomba, tumewaeleza na tumefika hapa tulipofika. Kimsingi mahitaji mengi ya haraka yamepatikana, na hata leo hivi tumepokea baadhi ya vitu kama ambavyo katibu tawala umesema, lakini unaona tumepata na ahadi ya kuweza kupata ujenzi wa mabweni zaidi ya kisasa, lakini tunatarajia kupokea vifaa zaidi baada ya muda sio mrefu. Leo tutaendelea kupokea. Kuna wadau wengine wametuahidi kutusaidia vifaa, hata kesho tutaendelea kupokea, kwa sababu tatizo limetokea na muda huu umeona ni kipindi hiki cha siku za weekend. Kwa hiyo wale wote ambao wametusaidia tunawashukuru sana. Mlipotoa Mwenyezi Mungu awazidishie, na wale wote bado tunakaribisha, tuna mahitaji mengi. Baada ya kupata janga hili, hatua yetu ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha usalama wa watoto wetu, kwamba wanakuwa salama, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu hatujapata madhara ya vifo au madhara makubwa ya kuathiri maisha ya binadamu au kudhuru. Hilo ni jambo kubwa ambalo tunalishukuru. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tunawaweka sehemu salama. Swala la pili, wakiwa sehemu salama wapate vifaa muweze kuendelea na masomo yenu, na ndio kazi tunayoendelea nayo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama, tumezungumza hapo kabla, lakini mmetupa maelekezo. Mimi ni kuahidi sisi ni wachapakazi, tunaweza tukamaliza huo mwezi mmoja, tunasema hatuzidi mwezi mmoja, hilo bweni litakuwa limekamilika, na tunaangalia mahitaji mengine. Tumeanza safari kuanza kuweka mabweni mengine, na mabweni haya ambayo tutayajenga sasa yatakuwa yameboreshwa zaidi kuliko haya ya nyuma. Lakini lazima tujiulize, tunajiuliza ni mara ya pili sasa katika shule hii mabweni yanaungua na ni watoto wa kike. Kwa nini? Kwa ni funzo, ndio sababu tumeunda kamati ya wataalamu, tumeelekeza, imeundwa, inafanya kazi, tujue changamoto ni nini. Ni ujenzi wenyewe au matumizi ya mabweni au kuna hujuma? Lakini kwa nini ya watoto wa kike? Tunaangalia na hali ya eneo lenyewe, hali ya usalama. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutapata ufumbuzi, tutapata taarifa zitakazotusaidia kuhakikisha kwamba majanga haya hayajirudii tena. Mabinti zetu, wanangu, watoto wote wa kiume na kike, wajibu wenu ni kusoma. Wazazi wenu wako hapa pamoja na nyie kuhakikisha kilichowaleta hapa ni kuhakikisha ustawi wa maisha yenu ya sasa na baadaye. Ni upendo wa hali ya juu. Tunajua mmepata changamoto, lakini tuhakikishie usalama wenu, lakini na nyinyi fanyeni jukumu lenu la kusoma, mheshimu walimu wenu, mhakikishe mnazingatia maelekezo yote yanayotakiwa kufuatwa mtoto anapokuwa shuleni, hasa katika mazingira haya ya bweni. Mfanye hivyo. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya kusema, ni kuahidi hiyo kwamba tutahakikisha tunaboresha mazingira ya shule, tutajitahidi kabisa tuhakikishe kwamba hali inakuwa mzuri na tunaongeza mabweni mengine na tunaongeza hali ya kiusalama. Tumezungumza vizuri kwamba kuna changamoto za matatizo ya mabweni kuungua. Hivi karibuni mkoa wetu tutakuwa na ujio wa mbio za Mwenge na tunaanza sasa ukaguzi wa miradi ya Mwenge. Baada ya mbio za Mwenge nitaitisha, nimeshaelekeza tuwe na kikao cha wadau wa elimu, tuzungumzie masuala ya elimu katika mkoa wetu, kuboresha miundombinu ya elimu ambapo na elimu tutalizungumza, lakini na kuongeza kuweka mikakati ya kuinua kiwango cha elimu katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo ni miongoni mwa ajenda zetu. Mkoa wetu ni mkoa wa uwekezaji. Hawa ndio wataalamu watakaofanya kwenye viwanda ambavyo tunavyovijenga. Kwa hiyo mimi niseme tu yale ambayo mmesema ya ziada tunaendelea nayo. Tunaendelea kupokea misaada, vifaa, mmesema uniform na vingine mtaendelea kupata, tunaendelea kupokea, lakini nitoe tu maagizo, wanafunzi waendelee na masomo, asizuiwe yoyote kuingia darasani kwa sababu hajavaa uniform. Nguo alionayo aitumie hiyo wakati tunatafuta, tunaendelea na utaratibu mwingine. Tuendelee na masomo kama kawaida. Sasa baada ya kusema hayo, niseme katika nchi yetu mnafahamu tuna changamoto, tuna maradhi ya COVID-19, uviko upo. Tuendelee kuchukua tahadhari. Tumepata janga hili, lakini tutumie nafasi hii tuchukue tahadhari, tuhakikishe tunafata kama ambavyo wataalamu wanatuambia. Tunawe mikono kwa maji ya kutiririka kwa kutumia sabuni. Wakati mwingine tutumie vitakasa mikono, lakini sabuni inatosha. Na tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye, tunaweka ule umbali unaotakiwa. Tusijazane sana hata wakati wa kujisomea, najua nafasi, tupeane nafasi ya kutosha.
Tusishikane shikane mikono wala kushika sehemu ambazo hazitakiwi, na inapobidi tutumie mask. Kwa sababu hapa tuko katika wingi wetu. Kwa hiyo ni waombe sana vijana pamoja na uongozi mzima wa wilaya ya Bagamoyo tuhakikishe kwamba tunachukua hizo tahadhari. Na mwisho niseme tu niwaombe sana uongozi wa wilaya, nimuombe sana Mheshimiwa mbunge utupelekee salamu zetu kwa mzee wetu Mzee Jakaya Mrisho Kikwete. Jana tulikuwa naye hapa, alianza kazi hii yeye kujenga shule hii na alikuja kutoa pole. Tunamshukuru sana kwa upendo wake, tunamshukuru sana kwa vision yake iliyoona kwamba hapa palihitaji kuwa na shule. Sisi tunamhakikishia tu na yeye kwamba asiwe na wasiwasi, tunachapa kazi, mambo yataenda vizuri, vijana watasoma vizuri. Kwa tunamshukuru sana kwa kupita kwake jana. Baada ya kusema hayo, basi nishukuru tu kwamba tutakuwa tunakuja kila wakati, tuna majukumu, tutaona wakati mwingine tunapotea kidogo, tunaonekana kwa sababu lazima mambo yote lakini lazima tuhakikishie hali hapa itakuwa inarudi katika ilivyokuwa na itakuwa nzuri zaidi. Tutaendelea kupata misaada na kuwahudumia. Mtuahidi kitu kimoja, someni kwa bidii, muongeze kiwango chenu cha ufaulu, zingatieni mambo ya maadili, muheshimu walimu wenu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwape pole, lakini niwaambie sasa hivi mko kwenye mikono salama, mjisomee vizuri, tuko pamoja nanyi, sisi wazazi wenu tunawapenda sana. Asanteni sana, nashukuru.
Mkuu wa mkoa oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa nasaha zako.